Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege Tanzania ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi amesema wanatumia maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Sabasaba kama sehemu ya kuelimisha jamii kuhusu usafiri nchini, kuuza bidhaa za shirika hilo pamoja na kupokea maoni. Mhandisi Matindi amesema hayo hii leo wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye banda la ATCL lililopo kwenye maonesho ya Sabasaba hivi leo.
Kama mnavyoona tumekuwa pamoja wote mwaka huu na kwa miaka inayofuata, na hii ni kujaribu kuweka shughuli zetu wote tunahusika katika hili swala la usafiri wa anga kuwa katika sehemu moja. Kwa kiasi kikubwa tunahusiana au tuna maingiliano kwenye kazi zetu. Kwa hiyo hii inatusaidia kwa wananchi kupata uelewa, lakini kupata pia huduma zetu. Kuna baadhi ya huduma zinatolewa hapo. Kama mnavyoona, tuna mamlaka yetu ya usafiri wa anga Tanzania, tuna chuo chetu cha usafiri wa anga, tuna mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini pia tuna shirika letu la ndege la Tanzania ambalo mimi ndio mtendaji mkuu au mkurugenzi mkuu wa Air Tanzania au kampuni ya ndege Tanzania. Na kama nilivyosema, nia hasa kwa mwaka huu ni kuhakikisha kwamba sisi wote tunaoshughulika na kutoa huduma ya usafiri wa anga tuko katika sehemu moja, au wanasema one stop center. Kwa hiyo hapo utanunua tiketi yako, una matatizo yako sijui ya viwanja vya ndege utaelezwa, una ndege yako unataka usajili utaelezwa, una mwanao anataka asome mambo ya usafiri ya anga upo. Kwa hiyo kwa kweli tumewaletea Watanzania kupitia haya maonyesho ya Sabasaba bidhaa na huduma zetu zote zinazohusiana na usafiri wa anga. Na kwa upande wa Air Tanzania labda nikienda, tumejitahidi kwa kweli kwanza kuhakikisha tunatoa uelewa wa shughuli zetu, lakini pia tunatoa huduma hapa. Unaweza ukanunua tiketi kwa safari tunazokwenda. Kama unavyojua, tuna vituo ndani ya nchi kama 10 hivi, lakini tuna vituo pia nje ya nchi karibu 10 pia vinane, na viko vya kikanda na vya kimataifa. Kwa hiyo unaweza ukapata tiketi zako hapa hapo, ukabook tiketi yako. Na pia tumehakikisha kwamba zile bidhaa zingine ambazo tumejitengenezea, kwa mfano kama bidhaa ya kibubu ambao wewe una book tiketi yako lakini unalipa taratibu mpaka unamaliza malipo ya tiketi hiyo, baadaye unachukua tiketi yako. Lakini pamoja na hayo tuna mpango wetu wa Twiga Miles. Twiga Miles ni mpango wa kuwatambua wasafiri wetu wa mara kwa mara. Sasa sisi kwa sababu wewe umeamua kuwa msafiri wetu wa mara kwa mara na sisi tunakujali kwa aina fulani, kuna faida nyingi tu za wewe kuingia katika huu mpango wa usafiri wa mara kwa mara. Kwa mfano ni rahisi wewe kukata tiketi ya daraja la uchumi economy class na ukaweza kupanda kwenda kwenye daraja la business kutokana na jinsi hizo pointi zako ulizopata. Kupata huduma ya ziada ya mizigo, kuchagua kiti. Kwa hiyo kwa kweli unakuwa na aina fulani hivi ya upendeleo ambao wewe unaweza ukatumia hizo tiketi zako, pointi zako. Na kama ni nyingi za kutosha unaweza ukapata pia tiketi ya bure ambayo kwa kutumia lounge zetu pia ni mojawapo ya faida unazozipata. Kwa hiyo sisi tunataka wewe uruke kila siku na Air Tanzania na tukupe zawadi ambayo ipo kwa wewe kuwa mteja mtiifu wa Air Tanzania. Tuna biashara yetu ya mizigo cargo, lakini nimeona wako mabinti na vijana ambao wameelezea kuhusu hilo. Tuna ndege yetu ya mizigo na imekuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wote, wafanyabiashara, wakulima, watu wa mifugo, watu wa uvuvi. Kuna masoko nje tu, na sisi tuko tayari siku zote kufanya kazi na nyinyi kuhakikisha kwamba hayo masoko mnapata. Njoo tueleze una nia ya kufungua soko sehemu fulani, hata kama hiyo bidhaa haijaanza kuja, tutafanya kazi pamoja kutafuta hilo soko ili kuhakikisha unafanikiwa na nchi inafanikiwa na sisi Tanzania tunafanikiwa.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenj TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.